Mwalimu msaidizi kwa katika benchi la ufundi au ama mwalimu wa magolikipa. Ni ukweli kuwa matayarisho yako vizuri kama timu ya taifa tumepita matayarisho yote ambayo yalikuwa yanaandaliwa ili kuja katika mechi hii, na nafikiria leo tutamalizia kwenye matayarisho hayo ili kwenda kwenye mchezo. Hali ya wachezaji kambini iko vizuri mpaka kwa muda huu, hamna injury yoyote ambayo ipo ya wachezaji ambao kuna mchezaji ambao wanahisi atakosekana, hamna. Ni majukumu tu ama ni utaratibu ambao utakayepita, basi mwalimu mchezaji yote atakayeamua kumtumia manake yuko tayari kucheza katika mechi hiyo. Mechi ya sherehe inafahamika hivyo, na tunacheza na ndugu zetu tunajua hivyo, lakini mchezo wote ukishakuitwa ni mechi unakuwa ni mechi. Kwa hiyo kila mmoja anatarajia kupata matokeo, hata hiyo mechi ya aina gani, lakini kitu cha mwanzo kila mmoja anataka kupata matokeo. Tunaamini kuwa mchezo utakuwa vizuri, utakuwa mzuri, kwa sababu karibuni sote tunafahamiana, sote tuko mzunguko mmoja. Kwa hiyo hilo litafanya kuwa wale ambao watakuja kutizama huo mchezo, wale mashabiki wapenzi wa mpira wa Zanzibar na Tanzania wote, basi mimi naamini watakuja na watafaidika na wataburudika na hawatojutia kuja pale mpirani, kwa sababu tunaamini mpira utakuwa na ladha zote na ushindani utakuwa mzuri tu, na alojiandaa na Mungu alomjalia ama vitu vinafatana hivi, basi atapata matokeo.
Sawa, bila shaka tumemsikia mwalimu wa Zanzibar Heroes, kocha msaidizi, kocha Machupa, na bila shaka wanahabari pia watataka kufahamu chochote, pengine kama kuna maswali kwa mwalimu hapa kabla ya kupisha wachezaji, utakaribisha maswali, utajitambulisha, utataja na chombo chako pia na jina lako. Karibu sana, karibu jitambulishe.
Naitwa Fatai Ramadhan, natokea shirika la utangazaji. Mwalimu, mimi nilikuwa nataka kujua kuhusiana na wachezaji wote ambao wamewapendekeza mwalimu na benchi la ufundi kama wamesharipoti kambini na wameanza mazoezi, kwa sababu kuna baadhi ya wachezaji hawakuonekana kwenye mazoezi ya siku mbili au jana jioni. Nataka kujua ripoti ya wachezaji wote ambao wamewapendekeza mwalimu kama wamesharipoti.
Ni sawa, wachezaji wote naona wako kambini na wote wameripoti mazoezini. Labda ni siku ya mwanzo hiyo utakuwa ndio unaisema wewe, ndio baadhi ya wachezaji ambao walikuwa hawakufika, lakini kwa session ambayo ilikuwa jana, session zote mbili wachezaji wote jana walikuwepo, na hivi ninavyozungumza wachezaji wote wako kambini, hakuna mchezaji ambaye hajafika kambini.
Sawa, nitakaribisha swali jingine. Maswali kama kuna maswali.